Wabarakatuh, ndugu yangu Muislamu na yule ambaye sio Muislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa neema ya afya, ndio neema kubwa.
Wa alaikum salam.
Leo sio msemaji, ila ninaye katika meza maswali ndugu yangu maarufu kama Mr. Mbogo, au sio bana?
Naam. Naam.
Na ni mhubiri mkongwe wa dini ya Kiislamu, anaelekea kwenye dawa. Kipindi cha miaka 20 18 nyuma tulikuwa naye, lakini leo napenda kwanza aisalimie jamii, alafu baadaye inshallah tuendelee katika mahojiano yetu. Karibu Bwana Mbogo.
Shukrani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Naam.
Bwana Mbogo, nataka sasa tuingie katika mada. Kipindi cha nyuma tulizoea Dar es Salaam mihadhara kila siku, kila wiki, Mbagala, Temeke, Ilala, Dar es Salaam hapa mjini Posta.
Ndio.
Sasa naona sasa hivi kimya, tatizo nini? Labda
Naam.
tatizo ni nini imefanya mihadhara isiwe kama zamani?
Vizuri kabisa. Sheikh Mwaipopo, swali lako zuri sana. Ni kweli zamani tulifanya mijadala sana sehemu mbalimbali, maeneo mbalimbali, ikiwemo viwanja tofauti tofauti, ikiwemo Manzese, Baharesa pale, Mbagala, maeneo kibao tu tulikuwa tunafanya mihadhara. Lakini mimi niseme sababu ni Waislamu wenyewe. Kwanza waliitupa mihadhara, waliwatupa wahadhiri, ikaonekana wahadhiri ni waongo waongo tu, matapeli matapeli, na kuna hali fulani ambayo ilijitokeza pia. Hata ukifanya muhadhara wa kawaida Waislamu haukuwa ule mwamko kama ulivyokuwa zamani. Sasa nikiangalia sehemu kubwa pia hata baadhi ya Waislamu wenyewe walikuwa wakiipiga vita mihadhara, kwamba ukionekana mhadhiri msikitini, hata ulikuja kuswali tu unaonekana umekuja kuchangisha. Kwa hiyo ikawa ni tatizo. Japo pia katika hii mijadala yetu wametokea pia wengine wasanii wasanii tu, mtu anaweza akatangaza kwamba nasafiri naelekea sehemu fulani, labda kuna mkutano sehemu fulani au niliitwa sehemu fulani, lakini kesho pia unamkuta shule ya Ulu pale. Lakini huenda labda kawachangisha Waislamu sehemu labda msikitini, lakini baada ya hapo anaonekana yuko shule ya Ulu na safari ile hajasafiri. Kwa hiyo pia hii zilikuwa ni miongoni mwa changamoto ambazo zilikuwa tunapambana nazo, na hizi kapelekea pia na Waislamu wenyewe pia imani ile ya kuchangia mihadhara ikawa ni ngumu. Kwa hiyo ikawa kuna sababu kidogo ambazo Waislamu wamesababisha mihadhara ikawa imepotea, lakini sasa hivi kidogo kuna changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza pia kutokuwezeshwa. Mikutano ya zamani Muislamu alikuwa yuko ana uwezo wa kutoka hapa shule ya Ulu, kutoka Mbagala, kutoka wapi kwenda sehemu kwa mguu kwa ajili ya kufuata mihadhara. Sasa hivi Waislamu hawawezi hivyo. Labda mpilani, Muislamu anaweza akaenda hata kwa mguu kutoka Kigamboni kwenda Taifa, yuko tayari apite kwenye daraja pale kwa mguu anaenda Taifa.
Sasa unafikiri ni kitu gani kimefanya hivyo?
Na
Wanaopaswa kulaumiwa ni Waislamu au nyinyi kama watu wa dini ambao mlikuwa mnafikisha ujumbe kuzijenga nafsi za Waislamu?
mimi sehemu kubwa niseme ni Waislamu. Tunaweza tukawalaumu Waislamu kwa sababu kuna kipindi unaweza ukafanya mihadhara. Mihadhara ina gharama. Unaweza ukajikuta kwanza vyombo una kodi labda kwa siku shilingi 50,000, na kuna baadhi ya viwanja pia vina gharama. Mfano hata Manzese pale, ule uwanja ni uwanja ambao unamilikiwa pia, kuna watu wa malori pale wanamiliki. Kwa hiyo lazima angalau uwe unalipa zile gharama pale za usafi na mambo. Sasa unaangalia kwa siku unaweza kama mhadhara mmoja unagharimu karibuni 100,000. Na Waislamu huwezi kuwachangisha kila siku. Sasa inapelekea hatua sasa inakuwa kazi ngumu kufanya mihadhara. Kwanza vyombo ulipie, ulipie umeme. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo, mfano vyombo unatakiwa ukodi. Kwa hiyo hizi nao imetugharimu sana.
Na unafikiri kwa nini Waislamu wamekuwa makini kwenye kusaidia mambo ambayo yako nje na dini na kuacha kusapoti dini kama hivyo? Bado kosa liko kwao au ni nyinyi mmeshindwa kuwatengenezea njia waumini?
Hapana. Ni kiujumla tu ni kwamba Waislamu, unajua jambo lolote la kheri linakuwa na mitihani. Kwamba Muislamu yuko tayari, na hata ukiangalia leo timu za mipira wafadhili wengi ni Waislamu. Mimi sijai kusikia mfadhili yoyote wa timu ya Simba ama Yanga katika timu kubwa au Mtibwa sijui wapi, ukute jina linaanzia na George au ukute jina yani utakuta ni majina ya Kiislamu, lakini wako tayari kuchangia mambo yasiyokuwa ya dini, hawapati thawabu. Lakini kwenye dini hizi ni changamoto ambazo pia tunahitajika kuwafikishia hawa Waislamu ili watambue kwamba hii dunia wanaondoka, tunaishi tu kwa muda, lakini kuna mida tutatoka, tutaenda kupambana na yale ambayo tumeyatanguliza huko. Naam.
Okay, vizuri. Kwa hiyo tatizo kubwa hapa paka kwa mihadhara kutokusimama Ni Waislamu kutokujua thamani ya kazi yenu.
Naam. Kwa hiyo ni Waislamu kwanza kutojua kazi yetu, lakini pia na Waislamu, wapo Waislamu ambao pia ni wasomi, lakini mimi naona tatizo pia ucha Mungu, kwa sababu kuna watu ambao pia wanapiga vita mihadhara. Nitatoa mfano mmoja. Inawezekana wewe Sheikh Mwaipopo unafanya kazi na wewe unafanya kazi hii kwa muda mrefu, lakini inaweza ikatokea sehemu umeenda unafanya jitihada ya dini, ikatokea mtu tu kuna kitu tu kidogo labda umekikosea katika udhaifu tu wa kibinadamu, lakini mtu atakichukulia kile ni tatizo na akabeza na kazi yako bila kuangalia kwamba umuhimu wa hiyo kazi yako na ile kosa uliyofanya yote yafai,
Yaani yote ikaonekana yafai uliyoyafanya, utakayoyafanya yote ni bure tu.
utakaowafanya wote ni bure. Na hii pia ni tatizo kwamba, na inawezekana pia yule mtu tena ni msomi inawezekana, lakini akapuuza ile kazi unaoifanya bila kuangalia faida. Kwa sababu mimi nikiangalia Sheikh Mwaipopo ni watu wengi mimi ninavyokufahamu, na tumefanya kazi sehemu mbalimbali ikiwemo Kilimanjaro, ni watu wengi wameingia katika Uislamu kupitia ulimi wako, lakini mtu hawezi kuyaangalia thamani ya hayo. Mfano uchukulie Sheikh Mazinge, ni mtu ambaye amefanya dawa muda mrefu, wameingia watu wengi katika Uislamu, lakini anaweza katokea mtu mdogo tu akaja akambeza tu kwa sababu ana elimu.
Akufanya anavyotaka yeye.
Kwa hiyo ina maana ili awe mtu mzuri afanye wao na watakawe. Sasa unaweza ukakuta pia Waislamu wenyewe tunarudishana nyuma. Kwa hiyo inaweza ikawa mfano kama kuna Sheikh Didat yule.
Na
Didat ni mtu ambaye amefanya harakati za dini, lakini anaweza katokea mtu mdogo tu akambeza, kuonekana kwamba hana lolote, labda ni dhuluma kubwa, bila kuangalia ni ujumbe gani ameufikisha kwa jamii na namna gani ameuhuisha Uislamu.
of course. Akambeza. Ni dhuluma kubwa sana kufanya. Mimi najua hata Mungu hawezi kuhukumu watu kwa udhaifu wa namna hii.
Naam. Haiwezekani, haiwezekani. Madhaifu tunayo kweli, tunayo mapungufu, kwa sababu si wahadhiri sehemu kubwa, hatusemi kwamba tuna elimu, ila si tuna elimu ya hoja.
Sio malaika. Yes, very good.
Kwa hiyo watu waangalie kwamba kile tunachokifikisha na thamani ya kile tunachokifikisha, wasiangalie yale makosa madogo madogo wakayafanya ni sababu sasa za kuweka mijadala na kuwaponda wahadhiri waonekane hawana maana yote.
Je, na hii tabia, kumekuwa na tabia moja, kunaweza pakawepo na tajiri.
Naam.
Tajiri yule yeye kiu yake kwenye muhadhara awepo Mbogo tu ndo anathamini kwamba ni kazi ya dini. Akiwepo Abdallah au Mazinge au Mwaipopo au Imani Petro, anahesabu kwamba ile kazi haifanyiki, yanamtaka paka Mbogo tu awepo ndio akiambiwa kuchangia anachangia. Unafikiri hii ni kwa sababu gani?
Hii tatizo, unajua kuna watu hawaangalii kwanza bendera iliyobebwa ni bendera gani. Bendera iliyobebwa ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah
Kwa hiyo kinachotakiwa mtu kwanza atoe kwa ajili ya Mungu, asitoe kwa ajili ya kumfurahisha mtu.
ya Mbogo.
Kwa hiyo ukiwa umemlenga mtu mmoja, maana yake unatoa kwa ajili ya kumfurahisha nafsi ya mtu mmoja, si kwa ajili ya Mungu. Lakini ukikuta wewe hata Sheikh Mwaipopo mimi naona ushai kusaidia baadhi ya vitu fulani fulani tu, lakini hujaangalia kwamba unayemsaidia ni nani. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata kundi cha vijana labda wadogo wadogo wanafanya kazi ya dawa, hawana majina, lakini unaweza ukatoa ili unajua ulichoangalia ni ile kazi wanaoifanya na thamani yake.
Kwa support.
Sasa wapo watu ambao pia wana ubaguzi, na pia wapo watu ambao wanalaumu. Mfano, nitatoa mfano mmoja. Kuna kipindi tulikuwa tunalaumiwa kwamba hao wahadhiri wanawasilimisha watu lakini hawasomeshi. Sasa si kazi yetu sio kuwasomesha, kazi yetu sisi kuwalingania waingie katika Uislamu. Wakishaingia katika Uislamu, kazi za mashehe sasa, walimu wa madrasa ndio wafundishe.
Wasomesha
Sasa inafikia hatua kwamba mimi nimeenda kufanya kazi Mtwara, ina maana nikimsilimisha mtu Mtwara niondoke naye nje Dar es Salaam, kitu ambacho hakiwezekani.
au kakae Mtwara kumfundisha mtu mmoja.
Au nikakae Mtwara kumfundisha mtu mmoja,
Ukienda Arusha uende kumfundisha na wa Arusha.
ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sisi ni wizara maalum. Hii ni wizara ya mambo ya nje, kazi yake inashughulika na watu kuwatoa nje kuingiza ndani. Kwa hiyo wizara ya mambo ya ndani ndio walimu wa madrasa, mashehe, maimamu, ndio wale ambao tunaingiza katika Uislamu, wao ndio wasimamie, na ikiwezekana Waislamu wawachangie namna gani wale waweze kuijua dini.
Okay.
Naam.
Na inakuwaje kwa Muislamu ambaye Mungu kampa uwezo na kipato, anapotaka kutoa anachagua kwamba nimpe Mwaipopo, Mbogo simpi. Mwaipopo ananifurahisha sana yule. Sasa ni furaha gani anakufurahisha Mwaipopo na ni kipi ambacho akufurahishi Mbogo wakati wote unamtangaza Mungu huyo huyo na Muhammad huyo? Sababu ni nini ya watu wenye uchumi?
Hii sasa, hii ni mapenzi. Yaani haya sasa ni mapenzi ya mtu, labda anampenda mtu fulani.
Sasa wewe ni mapenzi ya ucha Mungu au ya unafiki?
Hapana, huu ni unafiki. Na ndio maana naweza nikasema hata baadhi ya wale ambao wanaonekana ni wanavioni, wanaonekana ni wasomi, alafu wanawaponda wahadhiri, kuonekana wahadhiri hawana lolote, hawana elimu. Mimi kuna shekhe mmoja nishai kumsikia anatoa Maneno fulani ya kuna imamu mmoja anaitwa Imamu Ghazali.
Na
Imamu Ghazali kuna maneno nishai kuyasikia Sheikh anayasema. Anasema Imamu Ghazali kuna maneno anasema al-ilmu bighairi taqwa lakana shaytana imama, kwamba elimu pia bila uchamungu basi wewe kiongozi wako atakuwa shetani. Kwa hiyo inawezekana mtu ana elimu lakini elimu isiwe na faida naye, kwa sababu anaweza akawa na kiburi, kujiona yeye ndio yeye, lakini elimu anayo.
Subhanallah.
Kwa sababu mtu haitwi ana elimu isipokuwa mpaka kile alichojifunza kimuelimishe mwenyewe. Kwanza kimuelimishe mwenyewe kubadilika hata tabia aliyokuwa nayo mwanzo na kipindi hana elimu na kipindi ana elimu.
Na unafikiri tutamjuaje huyu kama ni mcha Mungu
Kwa hiyo pia ni tatizo hili. Uchamungu
na elimu anayo
kwanza ni vitendo, adabu, unaona? Vitendo pia adabu aliyokuwa nao, namna hata mtaani anavyoishi. Kwa sababu kuna mtu mwingine unamkuta anaswali swala tano, mashallah, utamkuta ndevu, suna anaitekeleza vizuri, lakini mtaani katika mtu ambaye ana roho mbaya ndio mtaani anaongoza.
na watu jamii? Hovyo kabisa.
Anaweza kapita sehemu akiona hata mtu ambaye haswali asimsalimie, kwamba nitasalimia mtu haswali bwana.
Kashinda kanuna, hata akimwona Muislamu wenzake madam sio akida yake,
Maadamu tu labda hana ile itikadi ya akida anayoitaka yeye, basi anaonekana hana lolote.
akida anayotaka yeye
Kwa hiyo ni hali ambayo ina matatizo, kwa sababu nakumbuka
vizuri. Na unafikiri kitu gani kinafanya Uislamu si advance Tanzania?
kwanza sehemu kubwa mimi nasema kwanza tatizo ni uchumi.
Uchumi.
Ni uchumi kwa sababu
Na unataka kutuambia kwamba Waislamu ni maskini nchi?
hapana, wapo Waislamu wenye pesa. Ukitaka kujua hilo, nenda pale kwenye ile stendi ya Mbezi Terminal pale. Angalia mabasi mengi yanayotoka pale, utakuta utajua kwamba basi la Muislamu kwa kuangalia tu zile nembo zinazowekwa zina aya za Mungu, ndio utakuta kwanza unaona kweli Waislamu wenye uwezo ni wengi.
Aya za Mungu zinaandikwa kwenye magari.
Lakini tatizo pia ni kwamba Waislamu tumejisahau sana, dunia tumeishikilia, tumeisahau akhera.
Na unafikiri kwa nini Waislamu wanajenga sana misikiti kuliko kushughulikia dini? Japo kwa misikiti ni sehemu ya dini na Mungu atawalipa.
Hili
Unafikiri kwa nini wanawekeza sana kujenga msikiti, msikiti ukajenga bwana fulani, lakini ukimpeleka majukumu ya dini sasa anaogusa jamii, yeye anakaa mbali.
Huu sasa unaonekana ni uelewa tofauti, kwa sababu mtu anajua harakati za dini ni kujenga misikiti, lakini waswaliji hawapo kwa sababu hawajafikishiwa ujumbe. Yaani ni mfano leo mtu anajua hata harakati za kusaidia madrasa ni kupeleka majuzuu na misahafu. Hajui yule mwalimu kwanza, je, anapata posho?
Na
Kwa hiyo ina maana watu pia tunatakiwa Waislamu wabadilike, hasa matajiri waelewe kwamba jukumu la Waislamu kusoma, matajiri pia nao linawagusa kwa sababu kuwawezesha wasomeshaji, na jukumu la kwamba mwalimu anakula nini ni jukumu pia la watu ambao wana uwezo wajitolee. Leo Muislamu inawezekana ana frame za maduka hata 10 Kariakoo, lakini hawezi akatoa labda hata yani frame moja tu kwamba mshahara unaopatikana pale amkabidhi mwalimu wa madrasa kwamba somesha watoto. Sasa leo mwalimu wa madrasa hawezi kuwa dereva bodaboda. Ni kitu ambacho kidogo kwamba Waislamu pia matajiri wenye uwezo waangalie dini, kwa sababu
unafikiri kwa nini wafanye hivi? Na maana hawaamini kadari ya Mungu au hawaamini uwepo wa Mungu kwamba tukifanya hivi tutalipwa?
wanaamini.
Kwa nini watekeleze wajibu wao?
Lakini sasa tatizo pia inaonekana kwamba ule ubakhili ule, kwa sababu sifa ubakhili pia katika Uislamu ni sifa mbaya.
Na
Sasa mtu anaona kwamba akitoa kwa ajili ya dini, yani ni kwamba hana subira. Unajua kutoa pia ni subira, kwamba ninatoa lakini najua nitakuja kulipwa. Sasa wengine hawana subira, anataka kitu cha hapo kwa hapo. Kwa hiyo pia naam.
Bwana Mbogo, muda wetu unakwisha.
Naam.
Mwanzo wa kipindi na mwisho wa kipindi.
Naam.
Unawaambia nini Waislamu kwa dunia?
Mimi nawashauri Waislamu, hasa Waislamu wa dunia nzima, kwamba katika nchi zetu za Afrika hizi ni tofauti na Ulaya, ni tofauti na Uarabuni huko. Kwa hiyo inawezekana Muislamu ambaye anayasikia haya maneno, sisi kuna mambo mengi tunahitaji kwa ajili ya kufikisha kazi ya dawa hasa vijijini, lakini kazi inakuwa ni ngumu kwa sababu siwezi nikaondoka hapa nikaenda kijijini, vyombo nimekodi kule, ili nifanye matangazo lazima niwe na usafiri, nile chakula, familia nyumbani pia mimi nina watoto wanasoma, muda wote nautumia.
Ule chakula, familia nyumbani, ile muda wako wote unaisha kwenye kusoma vitabu,
Sasa unajikuta kwamba hata ikitokea jambo watu wa kule wanahitaji jambo. Mfano leo wapo ndugu zetu katika Adamu ambao sasa hivi wanafanya mikutano karibuni Tanzania nzima, mfano wao Sabato. Kila kona utakapoenda nao wanapita. Sasa sehemu kama ile wakipita, kuna baadhi ya maneno wanayasema, Waislamu nao wanaona inawaathiri, tunahitaji wahadhiri kutoka waje watusaidie.
yanawaathiri.
Sasa mimi nikitoka leo nikienda msikitini na jamani kuna safari, nitaonekana tapeli tu. Sasa mazingira pia haya tunawashauri Waislamu, zile taasisi za Kiislamu ambazo zina uwezo zisaidie pia hizi taasisi za dini, ziwasaidie wafikishaji wa dini ili dini iweze kwenda, bimaana kwanza uchumi.
Kwa hiyo kama watawezesha, mfano hata mtu akituma dola 50, dola 100, ikija Tanzania ni hela nyingi, inaweza ikasaidia kutuma vifaa.
Dola 100 ni 200,000.
Mfano atume labda tunahitaji kamera, amplifier, speaker, microphone, vitu ambavyo vina umuhimu kwa ajili ya kazi ya dawa.
Amplifier, kamera, microphone, speak.
Pia hata kama Muislamu yoyote ambaye ana uwezo wa kutoa hata gari ambao anajua hili inaweza likabeba vyombo, likabeba na wahadhiri kwenda kufanya kazi ya dawa, atoe ili tufanye kazi ya dini.
Inshallah. Ndugu yangu mtazamaji wa Mwaipopo Television, Sheikh Mwaipopo TV, huyu ni Mr. Mbogo, mhubiri mkongwe wa dini ya Kiislamu. Kama alivyoeleza kwa nasi Waislamu wapunguze ushabiki na mapenzi ya kupenda mtu kwa utashi wa nafsi yake. Penda mtu kwa maelekezo ya Mungu na Mtume. Mr. Mbogo, tunaomba dua ili tuweze kumaliza kipindi chetu inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amina.
Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie nchi yetu iwe na amani.
Amina.
Tujalie amani na utulivu katika nchi yetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu tuepushe na maradhi mabaya ya corona.
Amina. Amina. Amina.
Mwenyezi Mungu tuepushe na mabalaa ya ajali za barabarani na ajali za majini.
Amina. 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 Amina.
Mwenyezi Mungu jalia nchi yetu iwe ya amani ili na sisi tuweze kupata nafasi ya kuitangaza dini yetu.
Amina. Amina ya Rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba jalia viongozi wa serikali wafanye kazi kwa bila upendeleo.
Amina. Amina.
Mwenyezi Mungu wawezeshe waweze kukumbuka matatizo ya watu na waweze kuwasaidia.
Amin.
Mwenyezi Mungu jalia nchi yetu iwe salama na amani.
Amin. Amina.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Amina.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Bye bye.